Mwamko wa Watanzania katika kutumia simu za kiganjani kufanya miamala umeongezeka kwa kasi katika kipindi cha muda mfupi. Faraja Kiongole ameandaa taarifa ifuatayo.
Kaimu mkurugenzi mtendaji benki ya CRDB Bi Esther Kitoka amesema mwanzoni mwa mwaka huu wateja wa benki hiyo waliokuwa wanatumia simu zao za mikononi kufanya miamala mbalimbali walikuwa 190,000 tu, idadi ambayo imeongezeka hadi kufikia 500,000 mwezi uliopita.
Vyombo vipo kule. Nini?
Mwamko ambao amesema ni mzuri hususan katika usalama wa wateja na kuchochea kukua kwa uchumi pamoja na huduma za kibenki kuwafikia Watanzania wengi pale walipo.
Hili shindano limeleta mafanikio makubwa sana kwa benki na tunawashukuru sana wateja kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mwamko mkubwa wa kujiunga na Sim Banking.
Bi Kitoka alikuwa akizungumza wakati wa hafla fupi ya kukabidhi zawadi ya washindi wa shindano la Shinda Paso na Sim Banking, ambapo mteja anayetumia huduma ya Sim Banking kufanya miamala mingi kuliko wengine ndiye anayeibuka mshindi.
Nimepigiwa simu nikaambiwa ni mmojawapo wa washindi, kwa hiyo unahitajika. Kweli sikuamini. Leo nimehamasika kwa mume wangu, akaniambia nenda, nenda, unaweza ukapata, nenda, sio matapeli.
Pamoja na zawadi nyingine, jumla ya paso 12 zinatarajiwa kutolewa hadi mwishoni mwa mwaka huu, ambapo hadi sasa paso 7 zimetolewa kwa washindi. Lengo la shindano likiwa ni kuhamasisha Watanzania kutumia simu zao za mikononi katika kuwafanya miamala mbalimbali.